Woga na kutojiamini kwa wakulima wa zao la nyanya wakati wa msimu wa masika kumesababisha zao hilo kuwa adimu na kusababisha bei yake kupanda mkoani Mtwara. Mwandishi wetu Haika Kimaro alitembelea masoko kadhaa mjini Mtwara na kukuta bei ya nyanya ikiwa imepanda kutoka shilingi 40,000 kwa tenga moja wakati wa msimu wa kiangazi hadi kufikia shilingi 65,000 na 70,000 msimu huu wa masika, kutokana na wakulima wengi kutolima zao hilo kutokana na gharama za uzalishaji kuwa juu. Wakizungumza na MCL Matukio, wafanyabiashara wa nyanya wa soko kuu la mjini Mtwara wamesema kwa sasa wanaagiza nyanya za uhakika kutoka mkoani Iringa ambako hununua tenga moja kati ya shilingi 65,000 na 70,000 kwa bei ya jumla, na hivyo wao kulazimika kuuza kopo la lita moja shilingi 3,500 na kopo la lita 4 kwa shilingi 12,000 kutoka shilingi 7,000 ya hapo awali.
Soko la nyanya sasa hivi limebana kutokana na hali yenyewe ya mvua mvua. Ndio mara nyingi nyanya tukizipata inakuwa zimeoza, afu bei ni kubwa. Ndio inatulazimu kuuza hivyo kwa kilo shilingi 3,000. Kuna vikopo hivi vina uzito wa kilo 4 tunauza kwa shilingi 12,000.
Soko la nyanya ziko bei ya kawaida sana. Kuna bei ya jumla ambayo sasa hivi nyanya ambazo zinatoka Chija inapatikana kwa bei ya jumla shilingi 60,000 mpaka 55,000, na uuzaji wa rejareja kama mimi hapa kuna nyanya za 2,500 kilo shilingi 4,000, na nyanya za mafungu za kawaida shilingi 1,000. Kupanda kwa bidhaa hii muda mwingine wenyewe wakulima wanasema kutokana na mvua, na muda mwingine wanasema usafirishaji unakuwa mgumu. Kwa hiyo bado sijapata mchanganuo kamili tatizo linakuwa ni nini.
Kwa upande mwingine, mabadiliko hayo ya bei yamelalamikiwa na walaji.
Kwa kipindi hiki bei ya nyanya iko juu sana, sababu kipindi cha nyuma ulikuwa unapata nyanya za 500 nyingi tu, unaweza kutumia siku mbili siku tatu. Sasa hivi nyanya za 500 zinapatikana kwa nyanya tatu.
Kwa sasa hivi nyanya zilipopanda bei, inabidi hadi chakula nacho tupandishe bei. Zamani tulikuwa tukinunua nyanya za 1000, 2000 inapatikana nyanya za maana, lakini sasa hivi 1000 yenyewe hupati nyanya. Kwa hiyo inabidi ununue nyanya za 3000, 2000 kwenda mbele.
Akizungumzia hali hiyo, Ali Ngapula ambaye ni mfanyabiashara wa pembejeo za kilimo mkoani Mtwara anasema.
Kiangazi, huduma ya kuhudumia zao la kilimo cha nyanya huwaga linakuwa lina unafuu kidogo kwenye gharama za viuatilifu pamoja na gharama za kulihudumia shamba linakuwa nafuu sana, na kwa sababu maji yanakuwa ya kunyeshea, ya kumwagilia, tofauti na kifuku. Kifuku nyanya zinakuwa adimu kutokana na gharama za uatilifu kuhudumia shamba linakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wadudu ni wengi sana, magonjwa ni mengi sana. Sasa huwaga gharama zinaongezeka. Sasa wakulima wengi huwaga pale wanakuwa wanasitisha sana swala la ulimaji. Kwa nawashauri sana wakulima wa zao la nyanya wajitahidi kuwa wanaanza maandalizi ya mabustani zao kuanzia Januari mpaka Machi, wawe wameshaanza kuingia sokoni.